Mola nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo. Maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki, sina mpango. Natamani, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani, na upitia msoto.
Babe, kuna kitu nikwambie.
Niambie. Kitu gani hicho?
Sio kibaya, ila nahama pale nilipokuwa nakaa. Naenda sehemu ambayo nitakuwa karibu na shule.
Nahama?
Ya, nahama. Unajua yani huku ninapokaa ni mbali na shule. Kwa nimeamua nihame.
Hamna shida, lakini huko nakoenda unaenda mbali, sasa mimi nitakuonaje?
Lakini sio kwamba nikihama ndo mapenzi yetu yataishi hapo. Mi bado nakupenda.
Sawa, najua unanipenda ndio, lakini sio kwa unakwenda kuna wauni kibao.
Mi na bado nakupenda. Na ndio maana nimekuambia kwamba nahama. Lakini nikimalizia hii miezi yangu mitatu iliyobaki, tutaishi muda mrefu tu. Nahama tu kwa sababu ya umbali. Huku ni mbali na shuleni.
Kweli unaniahidi hutonisahau?
Yeah, nakupenda. Elewa hilo.
Sawa, kwa kuwa umesema haina shida.
Sawa. Nashukuru umenielewa. Okay, sawa. Naomba niende nikapaki mizigo yangu kwa ajili ya kuondoka.
Haya, poa.
Lakini jua kwamba nakupenda.
Mimi pia.
Okay, bye.
Mpenzi wangu anaondoka. Yaani mtaa unakuwa huna ladha kabisa. Sasa nifanyeje? Ah, sawa. Nimpigie Daudi anitafutie nyumba nihame tena niende kwa bwana Daudi kule. Hapo sawa. Ngoja nimtafutie Daudi anitafutie nyumba.
Salma?
Ah, vipi? Ah, kumbe upo huku shoga yangu.
Ya, nipo huku.
Hai, za masiku.
Nzuri.
Jamani, mimi nimehamia huku toka jana.
Ah, karibu.
Asante, mimi nimehamia hiyo shule ya hapo juu hapo. Unajua huku tena kule shule mbali.
Ah, umehamia kwenye shule ilikuwa nasomea mimi. Mimi nimemalizia kwenye shule hiyo form 4.
Ah, umesoma pale?
Ya, nimesoma hapo.
Ah, okay. Mm-hmm. Ila mi kuhama nimehama tu, lakini hapa yani nina mawazo sielewi.
Mawazo gani?
Yaani nimehama lakini uniform sielewi natoa wapi? Sielewi hela ada natoa wapi shoga yangu.
Ah, unajua nini rafiki yangu?
Eh.
Mimi hapa kwa sababu nimehitimu kwenye hiyo shule, bado nina zile sare. Japokuwa nimezitumia zimechokachoka kidogo lakini
Ah, umehitimu pale. Zimechoka? Mimi nazihitaji hizo zilizochoka choka sasa shoga yangu.
basi sawa, kuna sehemu naenda. Alafu nikishatoka kuna kwenda nitakupitia.
Haya sawa, nitashukuru sana shoga yangu.
Ah, sawa.
Nitashukuru maana nilikuwa hata sielewi. Bora nibaki na hilo swala la ada tu.
Ah, kwani wewe unakaa wapi?
Ah, mimi ninapokaa, wewe ukifika tu pale Makuti pale, ukiulizia Mama Salma muuza miogo, utanipata.
Yeah. Ah, kumbe unaishi mitaa hiyo.
Eh.
Haya basi sawa, mimi kuna sehemu naelekea. Nikitoka kule na kuelekea nitakupitia pale kwenu. Tutaenda kuzifuata hizo sare, sawa?
Mungu wangu, nitashukuru sana rafiki yangu.
Haya sawa, usijali. Haya, bye.
Haya.
Nakwa.
Ah.
Halo.
Niambie mwanangu.
Daudi. Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu, sema ina namba ngeni nani mwenzangu hapo?
Meshaki hapa.
Ah, Meshaki. Da, ila sema mwanangu na namba nyingi. 06 12. Oh, sasa hapa ni save namba ngapi? Hii ya 5 ujue.
Namba nyingi vipi ndugu yangu? Ile ya 06 ndo hiyo ya 06 naitumia na yenyewe ninayo. Na hii pia ya kwangu sema tu salio liko humu kwenye 06 mule hamna salio.
Sema nini mwanangu? Fresh tu. Acha mimi ni save na ya 06 madi tu ya 6. Ila mwanangu na namba nyingi kama dalali.
Haina shida sasa.
Niambie.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba unitafutie nyumba kali yani yenye vyumba viwili na sebule na choo humo humo.
Hapa nyumba ipo. Sema nini? Haina fence ila ndani kila kitu, mazingira mazuri. Wewe njoo icheki kama utaipenda fresh. Utakuja kuiona hapa hapa mtaani kwetu.
Sawa mwanangu, haina shida. Yaani hata kama haina fence, umeona? Ila ikiwa tu vizuri ambavyo ina vitu ninavyovitaka mimi poa.
Basi na mseti jamaa.
Ongea na madalali wa huko mwanangu. Mimi hapa tarehe 6 nasubiria mshahara ukiingia mimi nakuja huko.
Basi ngoja nishughulikie sasa hivi.
Haina shida ndugu yangu.
Baridi familia yangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Da, ila mwanangu nini wewe punguza kwa mama. Leo mwanangu Masaki, mara Mbweni, leo Malamba. Da, oa punguza kwa mama.
Kwa mama wapi mwanangu? Tutakuja tutaongea huko huko.
Poa poa familia yangu, utakuja.
Sawa mwanangu, shukrani.
Shoga yangu huyo, karibu.
Asante.
Karibu. Ndiye nikajua uji tena.
Nimekuja japokuwa nimezunguka sana huko, nimeulizia.
Huku kwetu kwenyewe ndo Uswahilini kama unavyoona. Umepitia huku?
Ndio.
Ah, kasi unapitia kule. Ila cha msingi tu umefika shoga yangu.
Sawa.
Karibu.
Asante, naona unapitia pitia.
Napitia pitia hapa nasoma soma shoga yangu. Si unajua tena. Nataka nikienda shule angalau niwe na kitu kichwani.
Mimi ndo nimekupitia hapa, twende ukachukue zile sare za shule.
Shoga yangu haina shida.
Sawa, ila ndo ufanye vizuri. Unajua mwenzako mimi nilizinguaga.
Usijali. Kwa hilo tu shoga yangu. Haya, si basi mimi niweke daftari ndani.
Yule si Salma na Viki wamefahamiana vipi? Au ni mtu na mwanafunzi mwenzie? Ila hapana, kwa zile nywele hawezi soma. Au ni mtu na dada yake? Hata ngoja.
Mambo sister? Mzima? Da, afadhali leo nimekuona manake kila siku nakuona unapita njia hii sana tu. Sasa nikaona tu leo nikufuate madi kwa vitu nataka nikwambie hapa. Nilikuwa naomba unisaidie namba yako.
Namba yangu ya nini?
Si binadamu, tunataka tufahamiane, chochote kinaweza kutokea.
Kwanza mimi sikujui.
Yeah, I know that unifahamu ila mimi nakuonaga unapita pita sana hapa mtaani kwetu. Sasa naomba tu nisikupoteze, naomba tu nisaidie namba yako. Madi hata nikufahamu, tu tuna chat, tunabadilishana mawazo.
Sigawagi namba zangu ovyo.
Oh, come on please. Unajua ni mwanamke mrembo, kwa hiyo unajua nikikosa namba yako leo mimi sitoipata tena siku nyingine.
Wanawake wapo kibao tu.
Yeah, nafahamu wanawake wengi ila kwa wewe hapo umenivutia sana. Kwa hiyo naona nikikosa leo namba yako napoteza bahati. Please naomba unikubalie. Naomba namba yako. Tufahamiane kiundani.
Hapana, mimi sigawage namba zangu.
Oh, come on please. Come on, naomba. Maana unajua sisi kama my friend, yani unafahamiana na mimi, unaweza kufahamiana na mtu mwingine. Hiyo mambo ya kawaida tu. Okay. No, come on. Okay, vipi? Inaita hapo?
Ndio.
Okay. Thank you. Asante sana.
Baby, kwa muda fulani hivi nilikuwa namtaka kwa mzee Saidi kule. Kuna mwanamke alikuwa naye. Ni nani yule?
Mwanamke?
Yeah.
Mwanamke gani?
Kuna barabara mtaa kwa mzee Saidi. Niliwaona mnakatiza na huyu mwanamke. Sasa tu mimi niko kwa mbali kidogo. Najaribu kuwawahi ila nikachelewa.
Ah. Yule ni rafiki yangu anaitwa Salma. Ni rafiki yangu sana sana.
Nilikuwa mnafahamiana na yule?
Nafahamiana sana na sasa hivi kahamia kwenye shule ambayo nilikuwa nasomea mimi.
Okay.
Ila tuachane na hayo, niambie ulichoniitia mpenzi wangu.
Okay, sasa sikia. Baadaye njoo nyumbani. Hapo kuna sehemu natoka kidogo. Ila baadaye njoo nyumbani.
Wewe tena.
So unajua ni muda mrefu hujaja pale nyumbani. Afu siku mrefu ujue.
Ah, sawa.
Okay. Baadaye.
Ah, bye.
Bye.
Unajua nashindwa kuelewa, nashindwa kushangaa. Kila nikikwambia uje, hauji, tukikwambia tukutane, hatukutani. Yaani unaniumiza mtingo wangu wa moyo. Kwa nini unanifanyia hivyo Tisana?
Hivi mzee, huoni aibu? Huogopi? Basi sawa, tufanye mimi na wewe umri ni sawa. Na vipi kuhusu masomo yangu? Unataka kuniharibia ndoto zangu, si ndio?
Ah, hapana. Ndoto zako ziko pale pale na masomo yako yako pale pale. Mimi nakuhitaji wewe, si masomo, na sitokuharibia masomo yako.
We mzee, sijataka chochote kutoka kwako. Sihitaji msaada wowote kutoka kwako. In short, sikutaki. Tafuta wanawake wa saizi yako.
Unajua nataka nikutoe kwenye maisha yako yawe mazuri. Pia nitakupeleka shule nzuri. Hautaki kupata shule nzuri ambayo unapanda school bus? Eh? Wewe unaonaje ukiwa unashuka pale na school bus? Tap, tap, eh? Kuliko unatembea kwa miguu na nini, eh? Unasemaje kuhusu hilo?
Wewe mzee, nisikilize vizuri. Nimekuambia tafuta wanawake wa saizi yako. Sikutaki.
Salma, calm down. I love you so much. I remember to me together. Abtaji people another one. I remember to me. This is too much. Ndege urudi saa 12 kwenye tundu lake. Takupata tu. You are next. Never.
Uso umekosa nuru, najiona siko huru, Naishi kama kunguru, dunia imenielemea. Mola nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo.
Wewe hivi mwanaume una matatizo gani wewe? Eh? Yaani unashindwa kwenda kutafuta hela, umekaa unafakamia chakula ambacho hujakitafuta. Eh? Wewe unajua hiki chakula kimetoka wapi wewe? Au unakula tu kwa sababu umekikuta? Hebu nipe kwanza na hichi kijiko. Yaani natamani hata ulichokula mdomoni nikikokonoa nikurudishe humu. Eh? Unakula tu wakati hujui chakula kilipotoka. Kweli jamani?
Sasa Delila, si muda wa chakula umefika.
Kwa nini usiseme ni muda wa kutafuta hela umefika? Useme ni muda wa kula umefika. Unajua muda wa kula tu sio muda wa kutafuta hela. Hebu toka uende ukatafute hela huko.
Uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenielemea. Mola nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo. Maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki, sina mpango. Natamani, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani na upitia msoto.
Hivi wewe umekosa za kazi za kufanya mpaka unakuja kukaa hapa barabarani unaomba hela kweli? Eh? Hivi unahisi hawa watu wote hawana sehemu ya kupeleka hela zao mpaka waje wakupe wewe? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Watu wote wanashindwa kufanya majukumu yao kutumia hela zao, waje wakupe hapa barabarani? Em, toka hapa.
Kikulacho kiko maungoni, wase macho wala sioni.
Nenda.
Oh, natamani, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani, kwangu changamoto.
Vipi? Mbona leo mko wawili? Salma yuko wapi? Afu sio kawaida yako kutembea bila Salma.
Oh, Salma. Salma sasa hivi anajiandaa na mtihani, ndio maana umuone.
Kwani mitihani ndio inamfanya ajitenge na sisi au anajiona yeye ndio yetu? Huko ni kujishaua tu, hamna lolote.
Dada. Wewe hujasoma, kwa hiyo uelewe ugumu wa mitihani.
Mmeshaanza kudharauliana sasa. Kwa hiyo kisa mimi sijasoma ndo unaniona mimi mbulula. Umesahau kama mimi ndo niliyekuweka mjini? Umesahau kama mimi ndo naikulisha hapa?
Nyie. Mbona kila siku mnagombana? Kila siku ugomvi hauishi, nishachoka bwana.
Wewe na wewe kama hutaki tuje nyumbani kwako wewe unasema, na sio tunakuja hapa unaanza kutufokea fokea tu.
Usijali mpenzi wangu. Mimi yule ni dada yangu, utajua jinsi ya kuongea naye, usijali.
Sawa.
Mimi ngoja nijiandae tutoke mpenzi wangu.
Haya sawa, maana nakupenda sana mpenzi wangu, wewe ni mwelewa.
Salma. Salma. We Salma. Mbona unaonekana una mawazo mwanangu? Umefiwa? Unanitisha mwanangu. Nini kimekupata?
Mama, kesho tunaanza mitihani na hela kulipia haijapatikana hadi muda huu, na nisipofanya hiyo mitihani narudia darasa, ndio maana naumia.
Acha kuwa na mawazo mwanangu. Hebu jiandae hapo, nenda kwa Janeti kamsaidie kusuka. Alafu mimi kuna kazi yangu namalizia kidogo, na mimi kuna sehemu naenda nikaseti mipango yangu mpaka kurudi huko nitakuwa nishapata hela ya ada.
Sawa mama, ila sasa hivi namuogopa sana Janet. Amekuwa na tabia za ajabu ajabu sana.
Achana na Janeti, zile tabia zake wewe hata zisikutishe. Wewe ukifika pale mwanangu, fanya kile kilichokuleta.
Sawa mama, acha niende sasa hivi niwahi kurudi kujisomea.
Sawa.
Bakari, ni muda mrefu sana na kuona hauko sawa. Shida ni nini?
Ah, dadangu, ni maisha tu haya. Ujue napitia wakati mgumu sana, ndio maana unaniona kwenye hali hii. Yaani kiufupi sina raha, yaani nateseka sana. Yaani nilikuja kwa ajili ya ndugu yangu, yeye anafanya kazi nje ya nchi. Sasa sehemu ambayo aliniambia niende, napitia mateso, yaani napitia wakati mgumu sana, yaani mpaka inapelekea mimi nafikiria kurudi kijijini.
Bakari, maisha yanahitaji uvumilivu. Hiyo hali unayopitia wewe, kuna wengine wanapitia zaidi ya hapo. Uvumilivu wako ndo unatakiwa. Wewe kubali kama unapitia changamoto, ila ipo siku yako. Usiruhusu kukata tamaa.
Laina, acha nikuhadisie jinsi ilivyokuwa.
Wewe hivi mwanaume una matatizo gani wewe? Eh? Yaani unashindwa kwenda kutafuta hela, umekaa unafakamia chakula ambacho hujakitafuta. Eh? Wewe unajua hiki chakula kimetoka wapi wewe? Au unakula tu kwa sababu umekikuta? Hem, nipe kwanza na hichi kijiko. Yaani natamani hata ulichokula mdomoni nikikokonoa nikurudishe humu. Eh? Unakula tu wakati hujui chakula kilipotoka. Kweli jamani?
Sasa Delila, si muda wa chakula umefika.
Kwa nini usiseme ni muda wa kutafuta hela umefika? Useme ni muda wa kula umefika. Unajua muda wa kula tu sio muda wa kutafuta hela. Hebu toka uende ukatafute hela huko. Hivi wewe umekosa za kazi za kufanya mpaka unakuja kukaa hapa barabarani unaomba hela kweli? Eh? Hivi unahisi hawa watu wote hawana sehemu ya kupeleka hela zao mpaka waje wakupe wewe? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Watu wote wanashindwa kufanya majukumu yao kutumia hela zao, waje wakupe hapa barabarani? Em, toka hapa. Nenda.
Nikwambie, maisha anayepanga ni Mungu tu. Hayo yote unayopitia ni yeye pekee ndo amepanga. Usiruhusu moyo wako kusononeka kila siku na wala kumwazia mtu vibaya.
Yaani laiti ungejua ninachopitia mimi, wala usingenishauri hivyo. Yaani unanishauri maneno mazuri, lakini nimechoka kwa kweli, nimechoka. Yaani huwezi amini, yaani nimechoka, nimechoka. Yaani hivi unavyoniona, yaani natakiwa tu nikachukue vitu vyangu nirudi.
Hapana Bakari, usiondoke. Hebu sio mdhaifu namna hiyo.
Inafika hatua mtu anasema anataka kuchokonoa chakula nichokula. Kwa kweli sitaweza, acha tu niende.
Bakari, hebu acha kukata tamaa mapema hivyo, usiondoke.
Sitaweza kwa kweli.
Usiende, yaani nakuomba tu usiondoke.
Naomba tu niende, yani nimechoka, yani kama binadamu, yani amenifika shingoni, sitaweza kwa kweli.
Nyingi tabia moyo macho tazame usoni, penzi moto maisha sioni, kikulacho kiko maukoni, wase macho wala sioni.
Oh, mwanangu. Kuna mademu hawajui kucheza na nyakati mshikaji wangu.
Demu gani mwanangu?
Si demu wangu mshamba mshamba tu.
Unazungumzia Viki au?
Huyo huyo mwanangu.
Kafanya nini tena familia yangu?
Jana nimemwambia njoo njoo home nimekumisi. Si akaja na dada yake mshikaji wangu.
Ah, babu, hivi wewe mademu wajui? Unaweza ukapanga hili, yeye anafanya hivi. Yaani tu imradi tu akuvuruge. Sasa kaka, ukiachana na udemu wako, mimi jana katika pita pita zangu, oya nimekutana na chuma iko. Oya mtoto amepoa, mtoto mtoto kweli, mtoto mashallah. Yaani ukimuona tu hata wewe mwenyewe unaomba namba.
We. Anaitwa nani mwanangu?
Ah, hauwezi ukaamini familia yangu. Hata jina simjui. Ila tu uwezi ukaamini hapo hapo tu nikampa tu jina anaitwa Twiga. Kaka, mtoto amepoa, yani mtoto mashallah. Yaani ukimuona kwanza mtoto ana shape. Nimefall in love tu hapo hapo sielewi.
Sasa wewe mwanangu, demu umekutana naye. Yaani jina yenyewe humjui. Ushaanza na kumpenda.
Kaka, no matter how, mimi huyu demu nimempenda tu, yani from nowhere. Yani haiwezekani demu nakutana naye siku ya kwanza nianze tena mwezi unaitwa nani? Mimi cha kwanza hapo hapo nimeomba namba. Nikiona siku nyingine nitamuuliza jina, lakini jina lake anaitwa Twiga, mtoto kapoa, mashallah.
Sawa. Wenye twiga zao mjini.
Delila. We Delila. We Delila. Sasa mimi bwana yamenishinda hapa nyumbani kwako, mimi naondoka. Yaani nimekuja majuzi tu hapa, lakini mateso ya humu ndani sitakuja kusahau, haki ya Mungu. Yaani hebu nipe nani vitu vyangu niondoke. Ni heri nirudi nyumbani kwetu kwa sababu wazazi wangu hawajanichoka. Hebu nipe vitu vyangu huko. Ko unataka uniambie hizi ndo nguo zangu? Sasa lile begi nilokuja nalo liko wapi?
Ulikuja na begi wewe?
Sasa nilikuja na nini?
Una begi humu ndani wewe?
Watoke ni mabegi na utakuwa na begi la nguo. Hizo zenyewe nguo nilizokupa inabidi ushukuru. Nenda ukasalimie. Waambie nilikuwa nakula bure, nalala bure, umelelepeana. Kwanza hata hivyo nilikuwa naisubiri sana hii siku. Yaani nilikuwa naisubiri kwa hamu ifike. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenielemea. Mola nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo. Maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki, sina mpango. Natamani, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani, na upitia msoto.
Salma. Salma. We Salma. Mbona unaonekana una mawazo mwanangu? Umefiwa? Unanitisha mwanangu. Nini kimekupata?
Mama, kesho tunaanza mitihani na hela ya kulipia haijapatikana hadi muda huu, na nisipofanya hiyo mitihani narudia darasa, ndio maana naumia.
Acha kuwa na mawazo mwanangu. Hebu jiandae hapo, nenda kwa Janeti kamsaidie kusuka. Alafu mimi kuna kazi yangu namalizia kidogo, na mimi kuna sehemu naenda nikaseti mipango yangu, mpaka kurudi huko nitakuwa nishapata hela ya ada.
Sawa mama, ila sasa hivi namuogopa sana Janet. Amekuwa na tabia za ajabu ajabu sana.
Achana na Janeti, zile tabia zake wewe hata zisikutishe. Wewe ukifika pale mwanangu, fanya kile kilichokuleta.
Sawa mama, acha niende sasa hivi niwahi kurudi kujisomea.
Sawa mwanangu.
Naam baba.
Mimi nakwenda kwa mama yako kijijini, maana tangu apate kazi mpya hajawahi kuja kutusalimia.
Lakini baba, wewe na mama hamna maelewano mazuri. Kwani mshapatana na mama?
Ah, ndiyo,
Sawa, lakini na mimi nimemiss sana mamangu.
haina shida, ondoa shaka kuhusu hilo. Acha mimi niende kwanza kumsalimia, alafu wewe utafuata baada ya kumaliza masomo. Sawa?
Sawa baba.
Haya.
Lakini baba, samahani. Kesho baba, mitihani kama unavyojua ndio inaanza. Nilikuwa naomba pesa ya kulipia mitihani.
Ah, shilingi ngapi?
10,000.
Hii 10,000 ya mtihani. Na hii hapa utafanyia matumizi madogo madogo hapo shule.
Asante baba.
Sawa eh?
Asante sana.
Haya.
Haya baba, msalimie mama.
Haya, haina shida.
Haya, safari njema baba.
Haya haya.
Salma, wapi tena?
Hey. Mimi nipo tu.
Maana ulisema kwamba utakuwa busy sana kujiandaa na mitihani.
Kuhusu kujiandaa na mitihani, nimejiandaa vizuri tu, kwa nasubiri kesho ifike.
Basi kama umeshajiandaa na mitihani, baadaye jioni twende tukalipie hela ya mitihani. Mwanao unamjua yule mwalimu yule mgaigai kweli ikifika muda wake.
Kuhusu kulipia mitihani, mimi nitalipia kesho kwa sababu sasa hivi kuna sehemu naenda, then nitachelewa kurudi.
Talipia kesho.
Nitalipia kesho.
Sasa na mimi nalipia kesho. Kesho ukienda na mimi naenda. Kwa hiyo tunaenda kulipia wote kesho. Unasema mjue yule teacher yule mgaigai yule.
Namjua.
Basi sawa, wewe wahi.
Haya, sawa.
Ila hakikisha ukirudi unamsalimia mama.
Haya, bye.
Haya, bye.
Bakari, ina maana unataka kuniambia unaondoka kweli?
Ndiyo naondoka, lazima niondoke, nimechoka mimi.
Ina maana hujaheshimu maamuzi yangu, si ndivyo?
Sio kwamba sijaheshimu na nikusikiza vizuri tu, lakini sitaweza, mateso yamezidi, kwa lazima niondoke.
Unaweza ukaamini kwamba ukiondoka unaweza kumaliza tatizo, lakini unaweza huko unapoenda ukapata matatizo zaidi ya haya hapa.
Lakini dada Laina, mimi kama nilivyokuambia, lazima nifanye niondoke. Na hivi unavyoniona, hiki kifungashio ni nguo zangu nilizokuja nazo, lazima niondoke. Na hivi nimesha ndo naondoka hivyo, kwa hakuna cha kupoteza tena, lazima niondoke.
Kuondoka kwako si kumaliza tatizo, Bakari. Nakumbuka nilikushauri mengi sana kuhusu mambo yako na kupitia. Na sio kwamba sijui maisha yako magumu unayoyapitia, ila ungekuwa mvumilivu japokuwa kidogo tu, Mungu angekusimamia na wewe Delila angebadilika, angejua utu wako na thamani yako pia.
Kama unataka niendelee kuishi pale, basi jaribu kuongea na Delila, akikuelewa basi mimi nitarudi, namba yangu ni ile ile. Sawa?
Sawa, naweza nikaongea naye, lakini kuna umuhimu wa wewe kuwepo ili nikapata nguvu zaidi ya kuongea naye.
Hapana, sitaweza kwa kweli.
Bakari, usifanye hivyo.
Naondoka.
Kikulacho kiko maungoni, wase macho wala sioni. Oh, natamani, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani.
Hii safari mwanangu anajua nimeenda kijijini kwa mama yake, na sitaki ajue kama nina mwanamke mwingine.
Kwani unamwogopa mtoto wako kiasi hicho?
Hapana, nasubiri amalize shule kwanza. Sitaki kukurupuka, maana atafanya vibaya shuleni. Na uliniambia nije na pesa ya ada ya mwanao. Na kingine, tangu tujuane mimi na wewe, sijawahi kumuona huyu mtoto. Kwani anasoma nje ya Dar es Salaam?
Hapana, ni changamoto tu za maisha.
Yaani hapa kwenyewe ninavyoongea na wewe, kaenda zake huko kujitafutia tu shilingi 10,000 tu kwa ajili ya mtihani kesho.
Mwanao atakuja kuwa tajiri mkubwa sana, utakuja kuniambia.
Sasa kwa maisha gani tuliokuwa nayo? Maisha yenyewe unga unga mwana. Na huo utajiri anaupataje?
Mtoto anayeweza kujitafutia matumizi hawezi kufanana na mtoto anayeomba matumizi kwa mzazi wake hata siku moja.
Ushaanza methali zako.
Najua wewe ni mwanafunzi na pia unajiandaa na mitihani. Na mitihani yako unatakiwa utulie na utulize akili na kichwa kitulie. Sehemu nzuri ili kutuliza akili yako. Ani hivi, ngoja. Hauwezi kufanya mitihani yako kama utakuwa na hii. Chukua kiasi hiki cha pesa. Hiyo itakusaidia hata kwenye masomo yako.
Nashukuru kwa hii pesa, ila haimaanishi kwamba nahitaji kuwa na ukaribu na wewe. Sihitaji usumbufu, mi bado nasoma.
Okay. Kwa kuwa umelitambua hilo kama unasoma, na kuongezea na hii, ujue kabisa kama mimi sina maisha na siwezi nikakuharibia masomo yako. Niko tayari kwa lolote na chochote kitakachotokea katika maisha yako, unaona kina tatizo. Take call number.
Kama umeamua kunisaidia sawa, ila sihitaji mahusiano na mzee kama wewe.
Mola nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo, maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki, sina mpango, natamani natamani nirudi utoto, ila haiwezekani, na upitia msoto.
Mi ndo nafika nyumbani. Amna bwana. Ngoja nikaoge kwanza alafu nitakucheki baadaye nikiwa kitandani, sawa? Okay, bye. Salma, kumbe hujalala mpaka saa hizi?
Abe mama. Sijalala, nitaanzaje kulala wakati kesho tunafanya mtihani? Hmm? Na nimepanga kukesha hadi asubuhi.
Vipi, ulifanikiwa kupata ile hela ya mtihani?
Kuhusu hela usijali mama, na hata ya kula pia ninayo.
Sawa.
Kwa hiyo mama yangu tayari ana mwanaume? Mbona aliapa kiapo kwamba baada ya kifo cha baba yangu hatakuja kuwa na mwanaume tena? Au ni mawazo yangu tu?
We Salma,
Abe mama.
hivi unasoma kweli?
Eh, mama ndio nasoma.
Mzima taa bwana, saizi usiku ukalale.
Sawa mama.
Afadhali umekuja mwenyewe, maana sio kwa ubaridi yako mpenzi wangu.
Mimi najua wewe humpendi dada yangu, na ndio maana nikijaga naye unakuwaga una furaha kabisa.
Lazima nikose pozi. Sasa wewe unadhani tunaweza tukaenjoy vipi mapenzi yetu mbele ya dada yako?
Aya, sawa, nitakuwa nakuja mwenyewe my dear.
Hayo ndo mapenzi. Sasa andaa chakula tule, afu baadaye nile, maana na muda wenyewe unazidi kwenda.
Kweli umenimisi sana mpenzi wangu, na ni muda mrefu nikipata iko chakula.
Viki,
Niambie mpenzi wangu.
umetokea kuteka sana moyo wangu tangu siku ya kwanza nakuona, moyo wangu ulipata mshtuko mkubwa sana, nikawaza nitakupata vipi, ila Mungu anasaidia, haikuwa ngumu.
Usijali mpenzi wangu, ndio umeshanipata na kwa sasa tuko pamoja, kwa usijali mpenzi wangu.
Sasa Janet, hii sio sehemu nzuri kila siku mimi tunakutana hapa. Unaonaje leo tukienda nyumbani, uende ukale na kunywa?
Siwezi kwenda nyumbani kwako, kwanza bado sijakufahamu vizuri.
Oh, come on. Mi first time nakuona, si nilichukua namba yako na ukakubali vizuri, na nilisema tu kwanza napenda tuwe marafiki, ila mimi natokea kukupenda. Sijui kwa nini.
Kwa hiyo kama umechukua namba yangu, yani ndo unipeleke kwako kirahisi?
Si unajua Janet mimi ninavyokupenda. Mimi nina hisia na wewe, ndio maana nafanya hivi. Hata ulivyoomba namba yako mara ya kwanza, mimi nakupenda. Hisia zako na za kwangu zikikutana, mimi nadhani tunaweza kufanya kitu. Kwa hiyo please, naomba basi ukanisupport hata twende kwa rafiki yangu.
Sina mudi ya kwenda huko kwa rafiki yako, labda tutaongea vizuri baadaye kwenye simu.
Hey. Hey, halo Meshak. Okay, sawa, nakuja. Kuna mambo hapa namalizia kidogo then nakuja hapo. Soon as possible. Okay.
Nishakwambiaga. Kwa nini utembee? Kwa nini usingechukua bodaboda au ungenitafuta? Unatembea na wale bwana, wewe ni maisha yako na wale wana maisha yao.
Lakini mimi sipendi wewe unakuja shule. Huoni kama niko na wenzangu?
Ah, sijaja shule, mimi nilikuwa napita tu hapa nikamini nikuite. Kwani kuna tatizo?
Mimi sipendi bana.
Ah, sijaja shuleni. Mimi nilikuwa najipita pita tu hapa, nimekuona nimekuita. Kwani tatizo iko wapi? Sikia, sitaki ufanane na wale maisha yao. Shika hii. Upande bodaboda. Sitaki nikuone unatembea. Usio na wasiwasi. Una wasiwasi ya nini? Upo na mimi. What do you say? Fanya hivyo. Sawa.
Kwa shoga yangu. Ndio nimeamua sasa hivi kulimiliki mwanaume wenye hela sasa hivi. Huogopi?
Hamna, yule ni mjomba wangu. Tulikuwa tujaonana muda mrefu, kwa hiyo nilimwomba hela ya kula.
Huo mjomba yupi? Una mjomba wewe?
We naye Amina nini? Ulitaka mjomba wako? Mimi namwamini Salma hawezi kufanya mambo ya ajabu kama hayo bwana. We tatizo lako kamdomo. Alafu unakumbuka Beli kaondoka mapema leo. Kasema baadaye tuende. Unajua pale kwa kishua tukaenjoy. Sipati picha. Leo yani ni siku ya kuenjoy, mambo ya kusoma pelekeni sijui wapi. Tumeacha shule.
Leo nimewaita hapa tunywe pamoja, tubadilishane mawazo, maana ni muda mrefu hatujakaa pamoja hivi.
Kweli umejipanga mpenzi wangu. Sasa leo nataka ninywe mpaka unibebe.
Usinywe kupitiliza, nikahangaika kukubeba mpenzi wangu.
Okay, sawa. Basi tugonge cheers. Daudi. Daudi.
Ah, yes.
Mbona kama uko pamoja na sisi?
Ah, amna, niko sawa. Msiwazi, niko pamoja na nyinyi. Okay, niko cheers. Okay. Let's go.
Ah.
Okay.
Cheers.
Daudi.
Yeah.
Nakujua vizuri sana. Niambie umepatwa na nini?
Meshaki. Si yule shemeji yako leo amesema hana muda kukutana na mimi. Na ndio maana muda huu mimi nipo hivi na mawazo. Nipo mood off, yani sina raha.
Anaitwa nani? Na anakaa wapi?
Anaitwa Janet. Ana saloni yake pale pale nyumbani kwao pale.
Okay. Isije kuwa Janet naimjua mimi. Ene. Fanya baadaye nikutanishie naye.
Okay. So nitafanya hivyo. Mimi basi ngoja nitoke familia yangu mara moja then ninakujuza. Oh, Shem.
Ah, sawa. Hivi Daudi atamweza kweli dadangu?
Mapenzi hisia. Sikuta Janet anabadilika kupitia Daudi. Kumbe kwa hivyo kichwani unapendeza.
Asante.
Asa unahangaika misuko ya nini?
Enjoy.
Mbona sioni siku zangu? Au nina mimba? Sielewi elewi.
Chukua kiasi hiki cha pesa. Hiyo itakusaidia hata kwenye masomo yako.
Nashukuru kwa hii pesa, ila haimaanishi kwamba nahitaji kuwa na ukaribu na wewe.
Sawa, najua unanipenda ndio, lakini sio kuona kwenda kuna wauni kibao.
Mimi na bado nakupenda na ndio maana nimekuambia kwamba nahama, lakini nikimalizia hii miezi yangu mitatu iliyobaki tutaishi muda mrefu tu. Nahama tu kwa sababu ya umbali, huku ni mbali na shuleni.
Kweli unaniahidi hutonisahau?